Naona kabisa tunakuendea huko, wako watu watakula za kutosha. Nafikiri leo tuliamua kama kufanya mazoezi. Yaani tulikuwa tunacheza sisi wenyewe Simba Sports. Hawa tu jina tu walikuwa wanajiita Tembo, lakini mimi naona sio Tembo. Kwenye mazoezi kuna vile vifaa vinaitwa koni. Nafikiri tulikuwa tunacheza na koni pamoja na sisi wenyewe Simba Sports. Tulikuwa tunafanya mazoezi tukakaa.
Tambo zote ulizokuwa nazo zile kabla ya mchezo.
Nashangaa kama aliahidiwa goli moja akitufunga atapata bilioni 1.5, maneno mengi. Sisi ndo Simba Blaza. Nachoambia wana Simba, sisi kilichobakia dua na sala. Wachezaji tumewaona, tufanye dua sana kusudi, maanake wachezaji tumeona uwezo wao, wana uwezo, wana kila kitu. Sisi wengine dua tuna sala ndo kila kitu kusudi haiwezekaniki mchezaji. Kwa mfano kwamba kuna baadhi ya wenzangu walikuwa wanasema labda uwanja wa Chamazi sijui tuna nuksi nao tuna nini, lakini unaangalia ukiwa na mchezaji mwenye uwezo wa hali ya juu ndio haya yaliyotokea. Tumelizika, tumefurahi. Wamezitumia nafasi vizuri, hakuna nafasi tuliopoteza. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi tuliopata, na zile zilizokula kula nondo nafikiri mwenyewe umeona. Ukipiga target ilikuwa tumepiga kama goli 10, lakini hizi 4 tulizopata tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia hata golikipa wetu sana sana alichoka baada ya kuona muda mwingi amesimama, na nafikiri uwanjani waruhusu watu kukaa, lakini ndio hivyo. Yote kwa yote namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Kubwa wetu wa Simba Sports ndio huu nilichokuwa naambia watu, Simba yetu tunaitaka sisi ndio hii sasa, tayari kila kitu tayari, feni tayari liko upande wetu kakaangu.
Kwa hiyo pasi kwa upande wako hauna shida kabisa na uwezo wa Chamazi.
Sina shida kabisa, sina shida. Uwe na wachezaji. Haiwezekani kiwe mchezaji mechi moja unakosa goli 5, 7 peke yako. Haiwezekani. Hivyo wachezaji tuliokuwa nao, kuna mchezaji pale anaweza kukosa goli 7 peke yake rafiki yako. Ukipata nafasi tatu basi wanatumia 2, moja tu itokee. Ndio usajili na ndio dirisha dogo ndio kubwa. Huyo ndio Baba Olo Chubenchika kakangu, anajua kutafuta wachezaji.
Kwa kifupi hapa pengo la Firi, Baleke waliokuwa pengine wana wasiwasi kuhusiana na hilo hakuna tena.
Anatuambia tu wana Simba tutulie, tusio na wasiwasi na wote, usajili tumeuona. Leo kila mtu unaona kabisa. Wengi walikuwa na umuhimu wa ugonjwa wa macho wameona ugonjwa wenyewe umetoka kabisa kwa burudani tuliopata ya Simba Sports kakaangu. Tumefarijika, tumefurahi sana sana. Dawa ya ugonjwa wa macho tayari imeshapatikana kakaangu.
Ratiba imetoka, viporo vinne, siku 12, michezo minne, siku tatu tatu za mapumziko. Kwa upande wenu imebana sana, lakini humo ndani pia kuna Mashujaa, yuko Azam FC.
Awali ya yote kwa yote naendelea tena kumshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grand, sana sana wa sisi ambao tunausafiri na timu. Tunajua jinsi ya kusafiri na timu, tunajua ugumu wake. Manake wote sisi tunatoa hela zetu mifukoni. Kwa tunajua tutajipangaje, Mungu akitujalia mechi zote tutashiriki pasi na shaka yote. Tutaanza na Kigoma, tukitoka Kigoma tutakwenda Tabora, tukitoka Tabora pale, tukitoka Tabora tunarudi zetu. Nafikiri itaangalia hiyo wapi tarehe 9 wapi wapi, lakini nice tunaweza tukakanda ya Ziwa kwa Amos Makalla, na tarehe 12 tunaweza tukakanda ya Ziwa. Kwa hiyo tutajipanga sasa sisi mashabiki pamoja na wanachama Simba Sports tutaenda kuisupport timu yetu ilipo Simba na sisi tupo. Kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu tutapata matokeo sahihi pasi na shaka yote. Wewe wachezaji kama hao unakosaje matokeo mazuri kakangu wewe?
Sema mnapapenda sana Zanzibar. Mechi za nyumbani mnataka zikapigwe kule tena.
Zanzibar kwetu na Zanzibar wanatutendea haki sisi Simba Sports sana sana sana.
Marashi.
Na ndio maana hata ukiangalia ile silver shilingi 200, ukimgeuza huku kuna Karume, ukigeuza huku kuna mnyama Simba. Noti ya shilingi 2000, ile noti ya shilingi 2000 ukigeuza huku Simba Sports, ukigeuza huku Ngome Kongwe, ndio Zanzibar. Asili ya Simba imetoka Zanzibar. Wazee wetu wakina Mdoe na wenzao kumwambia mzee Karume bwana, baada ya Sunderland ndio Simba Sports, maisha yakaendelea. Kwa hiyo Zanzibar sisi kwetu wapo wakina Jabu Hamisi, engineer ndio kwao kule. Hatuna wasiwasi na yote kakaangu.
Kuna taarifa Mwamba wa Lusaka ameruhusiwa kuendelea na mazoezi rasmi, atakuwepo. Namna ambavyo Simba inacheza hivi, tukiongeza na Chama hapo juu.
Da, hatari. Yaani kuna kitu nakiona tukiwa na mtu ambaye anaitoa pasi za mwisho na mashine tulizokuwa nazo hizi. Kaka, kuna watu dakika 45 kipindi cha kwanza hawaturudi tena uwanjani. Mimi na uhakika. Na uhakika. Sasa ndio kipindi kinakuja, ndio kipindi kinawadia, zama za watu kukimbilia Ikulu kuandamana. Jamani, Simba wanapendelewa, TFF ile Simba. Sasa hivi umeona amenyamaza eh? Karia sio kwa anasema Simba yule. Sasa hivi unasikia? Walikuwa wanafanya maandamano, walisema na watamaligi, si ndio? Hawaongei. Zama tayari kaka zishafika. Hii ndio 20 na 24. Tumejipanga, tumejiamini, tuko vizuri kakangu, tuko fire kwa kweli, hatuna masia hata kidogo, hatuna mchezo mchezo. Simba tunajiamini. Ukiwa mnyama Simba lazima ujiamini kakangu. Mungu tukatupa bahati, tumeitwa Simba Sports. Lazima uenjoy kakangu, sio mikanda mbili.
Kwa hiyo kumbe Kinachohitajika ni wachezaji bora tu, hakuna rais ambaye ni wa timu fulani wala hakuna serikali ya timu fulani.
Ndio maana yake uwe na kikosi imara, kikosi bora, wachezaji wajitume, mpira umebadilika. Nafikiri mwenyewe unaona, hata ukiangalia mataifa ya Afrika unaona watu wanajigonga, watu wanatumana, watu wanapambana. Ndio ilivyo, lazima watu wapambane, lazima watu wajitume. Mchezaji tulomleta Simba Sports lazima ajue kabisa yule mnyama Simba kamvaa. Kwa mnyama Simba ana masela masela. Hatuna lele mama. Na leo kimesaidia Wakristo wenzangu, baadhi ya wachezaji walikuwa wengi, hao walikuwa wanakula hata goli 25 mpaka 20 kakangu.
Wakati wa mashabiki wanafurahia sana wachezaji, Benchikha dakika zote 90 anaonekana kuwa mkali, yaani unakosea hapa, hatupumziki, pale pale tunarekebishana. Aina ya kocha.
Huyo ndio Benchikha. Ndio maana mimi nilimpa jina la ile picha Barbarossa, yule Benchikha Baba Olof. Ndio huyo hapa Benchikha. Anajua Simba tunahitaji kitu gani. Na ukiangalia katika makocha watano wa Afrika, aiza watatu wa Afrika, bila Benchikha hamna kocha wa Afrika. Ni kocha mwenye weledi wa hali ya juu na kocha mwenye gharama. Ukipiga mahesabu makocha wote walikuwepo katika ligi yetu hapa mpaka Zanzibar, ukiwachanganya gharama zao bado hazijamfikia gharama za Benchikha kakangu. Tumetumia hela nyingi sana. Hatujafanya masiala. Safari hii tuko serious, hatuna masiala hata kidogo. Tumejipanga, tumeamua kakangu, tuko strong kwa kweli kakangu. Hatuna masiala hata kidogo, wala hatuna mchezo mchezo kakangu.
Msimu uliopita mliikosa hii FA. Kuanza na spidi ya bao 4 inaweza kuwa ni ishara nzuri kuelekea kuhakikisha vile mlivyopoteza vyote misimu miwili iliyopita inaanza kurejea taratibu.
Tukimtanguliza Mungu lolote linawezekana. Ndio maana ubao tulikuwa hatuna ngao hisani, tumeenda kuchukua Tanga. Kwa kila kombe ambalo wenzetu walikuwa wanachukua na wengine wengine, yote tunawapola, hatuwaachii, tunawapola, tumejipanga, tuko serious, hatuna masiala. Na tuambie wana Simba wenzangu, tusikate tamaa, dua na sala ndio kila kitu, lolote linawezekana chini ya jua, huku tukimtanguliza Mungu wetu mbele kakangu. Pasi na shaka na yote kakangu.
Tunaanza lini safari ya Kigoma?
Mwenyezi Mungu akijalia, kesho nitaanza safari ya kuelekea Kigoma, pasi na shaka na yote kakangu.
Na huko tutegemee mipasi kama iliyopigwa leo.
Leo hata leo pasi kwa milioni 500 kakangu, nafanya masiala. Unahesabu mpaka unaona kizunguzungu. Wengi wamepona ugonjwa wa macho, mipasi hiyo kakangu. Mtu akifikicha anapona, ana hatari kakangu. Timu imecheza vizuri, timu unaona kabisa kitu gani kinachofanyika mbele ya safari. Japo watani walikuja na dua lao baya, wametoka leo wamezodoka kakangu.
Yule Zimbwe Junior yule wakati kabla ya AFCON wengi walimuita mzee, lakini baada ya AFCON kuna ukimya.
Sasa hivi anakuwa beki wa AFCON
Hili mimi siliongelee sana, lakini mpira, mchezo wa mpira unachezwa hadharani, kila mtu unaona. Ukimwangalia Shabalala huyu wa sasa hivi, unaona kabisa target yake sio tena kubakia Simba. Nahisi kabisa Liverpool watamtaka au Manchester City.
kabisa.
Nikushukuru sana.
Yuko serious sana, masiala hata kidogo kakaangu.
Shukrani sana.
Pamoja pamoja.